Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji, na simulizi yetu hii Inatosha Raisi, na sasa tupo katika sehemu ya 26. Katika sehemu ya 25 tuliona pale ambapo Ansi alikuwa chini ya ulinzi wa Mheshimiwa Rais, na tuliona kabisa kwamba mwishoni pale Rais alikuwa anatoa bastola kwa ajili ya kuweza kummaliza Hansi, lakini kabla hajafanya tukio lile aliweza kufika Glory pale akiwa na mama yake, na Glory alikuwa akimkataza Rais asiweze kufanya jambo lile ambalo alilokuwa amekusudia. Sasa mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Kwa sababu Rais kama alikuwa amepigwa na surprise baada ya kumuona mke wake na akiwa na binti yake, kwa sababu hakujua kabisa kama walikuwa na taarifa kwamba yeye yuko pale pamoja na Hansi. Basi mpenzi msikilizaji, ni kukaribisha sana kusikiliza kipande hiki cha 26. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na usisahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Vile vile mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo, na usiache kucomment hapo, kulike na kushare. Hebu comment hapo chochote kuhusu simulizi hapa ya Inatosha Raisi, na vile vile usiache kulike. Karibu sana kwenye sehemu ya 26 Inatosha Raisi. Sasa baada ya Glory pamoja na mama yake kuweza kufika pale, Glory aliweza kuzungumza kwa sauti ambayo ilikuwa kimsihi baba yake asifanye kile kitu ambacho alichokuwa kikifanya. Kiukweli macho ya rais yalitua pale kwa Glory alipokuwa na mama yake. Rais alikuwa akiwaza kwamba ni maneno gani ambayo anaweza akamwambia mke wake juu ya kile kitu ambacho alichokuwa kikishuhudia kwa wakati ule. Mme wangu, ina maana haya ndio mambo ambayo unayafanya kila itwapo leo. Hakika una moyo wa huruma wewe. Najuta kwa nini sikuweza kumsikiliza Glory, maana ningeafahamu mapema sana haya na nisingeishi gizani muda wote huu. Mama yake na Glory alizungumza kwa hasira sana. Ukweli upi umeutambua kutokea kwa hawa watu ambao wanacheza na akili zetu kila itwapo leo? Ndio maana mimi niliamua kumuua kabisa huyu ili binti yetu aweze kubaki salama. Rais alizungumza na kurudisha bastola yake kiunoni. Baba na mama, tunayafanya yote haya sio kwa ubaya, ila lengo letu ni kuhakikisha kila mmoja anakuwa na furaha. Kwanza mimi na Hansi, pili ni wewe na baba, alizungumza Glory. Na Glory alikuwa ameongea kistaarabu sana. Mheshimiwa, una majukumu makubwa sana ndani yetu. Si jambo jema kukuona ukihangaika, unapoteza muda wako, na pia inaweza kukuchafua pale wananchi yatakapokuwa yamewafikia. Mimi naomba unisamehe kama nimekukosea mzee wangu. Pia naomba uniruhusu nifunge ndoa na binti yako. Nampenda sana Glory na nipo tayari kumlinda kwa kila hatua. Tafadhali mzee, naomba nipatie ruhusa yako. Ansi alizungumza ni kwa utaratibu sana mpenzi msikilizaji. Alikuwa akimsihi rais aweze kumwachia binti yake. Nilishakwambia Sitaki kulizungumzia swala lolote kuhusu binti yangu. Siwezi kuruhusu aende kwenye mazingira mabovu. Siwezi kabisa, alizungumza rais. Kisha akachukua begi lake na alikuwa na lengo la kuondoka pale. Je, unahisi Flora anawaza kama kile kitu ambacho unachokiwaza wewe? Kwa sababu umewekeza mambo mengi sana juu yake. Ngoja nikwambie ukweli ili ufahamu kile kitu ambacho unachopaswa kufahamu. Hans aliongea na maneno yale yalimfanya rais aweze kusimama, kwa sababu baada tu ya kusikia jina Flora. Ila mama yake na Glory naye alikuwa ameshtushwa kidogo, kwa sababu yeye alikuwa haelewi chochote kuhusu Flora na hakuna aliyekuwa amemwambia kuhusu swala lile. Ukweli upi unaotaka mimi niweze kujua? Na kuna jambo gani ambalo linaendelea kati yangu mimi na Flora ambaye unamzungumzia, mtu ambaye hata mimi simfahamu? Alizungumza rais, na hakutaka mke wake aweze kufahamu kinachoendelea pale. Unatumia nguvu kubwa sana kumuonyesha Flora kuwa unampenda zaidi ya vile ambavyo unavyoijali familia yako kwa kiwango cha kumuonyesha Flora. Ngoja nikwambie mzee wangu, Flora ni mwanamke mwenye tamaa sana. Licha ya kuwa unamjali kupita kiasi, ila na mtu mwingine. Kwani Flora yeye afahamu kama ana mahusiano na wewe? Labda unaweza kutokuamini kinachokwambia. Hebu tazama hizi picha mwenyewe ili uweze kufahamu ukweli, alizungumza Hansi. Kisha akachukua simu yake na kuanza kumuonyesha rais picha. Picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Flora pamoja na David. Na picha zile zilikuwa zinaonyesha kwamba wapo kwenye mapozi fulani hivi kama ya mapenzi, hasa pale Flora alipokuwa amelewa sana pombe. Kiukweli baada ya Hansi kuonyesha picha zile, ugomvi mkubwa uliweza kuibuka pale, kwani mama yake na Glory ambaye ni mke wa rais hakupendezwa na lile jambo ambalo lililokuwa limeendelea pale. Hakuna ambaye anapenda kusalitiwa kwenye masuala ya mapenzi, mpenzi msikilizaji. Hansi na Glory kazi yao ilikuwa tu kumtuliza mama yake ili asiweze kufanya vurugu pale. Mama, ni kweli amekosea, ila unapaswa kumsamehe, kwani kila mmoja anakosea na hakuna alikuwa amekamilika katika dunia hii. Kila mmoja anakosea kwa wakati tofauti tofauti. Haipaswi kumhukumu mtu kwa makosa yake, ila anatakiwa mtu aweze kujifunza kutokana na makosa yake. Nipo chini ya miguu yako mama, naomba umsamehe na muendelee kuwa na amani kama ilivyokuwa awali. Hansi alizungumza na alikuwa akiongea maneno ambayo yalikuwa akimfanya mama yake na Glory aweze kupunguza hasira zake. Alimuinua Hansi ambaye alikuwa amepiga magoti pale. Ulichokiongea nimekielewa, ila nataka nisikie maneno kusikia kinywani mwake kuwa hatarudia tena jambo hili. Ah, maumivu mapenzi jamani, kusalitiwa sio jambo dogo, alizungumza mama yake na Glory. Na wakati huo alikuwa amemuinua Hansi pale, alikuwa akimwangalia mmewe ambaye alikuwa pembeni yake. Nisamee mke wangu, nimekukosea na sitorudia tena jambo hili. Najua umeumizwa sana, ila naomba unisamee kwa kosa ambalo nimelifanya. Kiunyonge sana Rais Johnson aliweza kuzungumza na kwenda kumkumbatia mke wake. Sawa mme wangu, nimekusamehe, alizungumza mama yake na Glory. Na wakati mama yake na Glory alipokuwa akizungumza maneno hayo, mzozo ulikuwa umemalizika kabisa, na sasa Glory aliweza kupiga magoti mbele ya wazazi wake na kama kuna kitu alikuwa anakiomba hivi. Vipi tena? Una tatizo gani? Rais alimuuliza binti yake. Baba na mama, nina ombi moja kwenu na nitafurahi sana kama mtanikubalia ombi langu, kwani ndio haja ya moyo wangu. Glory aliweza kuzungumza kwa upole sana. Japo kwa upande wa rais alikuwa ameshaelewa jambo gani ambalo binti yake alikuwa anahitaji. Hakupenda kabisa jambo lile liweze kutokea, ila aliamua kukaa kimya tu. Baba na mama, mimi na Hansi tunapendana sana na tunatamani tuweze kufunga ndoa. Itapendeza sana kama mtatupa baraka zenu. Nitafurahi sana endapo mtafanya hivyo, alizungumza Glory. Na pia kwa upande wa Hansi naye alikuwa amepiga magoti. Mme wangu, unaonaje swala hili? Mimi naona bora tuwape tu hitaji la moyo wao. Mama yake na Glory alizungumza. Ni kweli tufanye hivyo, maana inaonyesha wanapendana kwa dhati, alizungumza Rais Johnson. Lakini kile kitu ambacho alichokuwa ameongea akikuwa kimetoka moyoni, kwa sababu hakutaka kabisa Hansi aweze kuwa na binti yake, yani Glory. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, yani mtu anaweza akakubali jambo fulani hivi, lakini mwisho wa siku anaweza akaja akabadilika. Kwa mfano mzazi pale anakuita, labda umefanya kosa, alafu anakuita, hebu mwanangu njoo jamani baba, au mama njoo bwana, hebu mwacheni mtoto huyu, msimsumbue mtoto wangu mzuri huyu. Lakini mwisho wa siku unafinywa mpaka unajuta na ndoo. Rais waga anafikiria mambo hayo, yani kwamba anaweza akakubali tu hapo, lakini baadaye hicho kifinyo kinachoenda kumkuta Hansi, yani sipati picha. Kwa hiyo rais yeye alikuwa amekubali pale, ila ilikuwa ni kishingo upande, kwa sababu yeye alikuwa ampendi Hansi kabisa, yani ampendi kutokea moyoni. Kama mlivyosikia, baba yako pia hana kipingamizi juu ya swala hilo. Naomba taratibu ziweze kufuatwa ili uweze mkamilishe hichi mnachokihitaji, alizungumza mama yake na Glory. Na hivyo hivyo kwa upande wa rais, naye aliongea akiomba Hansi aweze kufuata taratibu kuhusu jambo lile. Kwa upande wa Flora, yeye alikuwa hana hili wala lile, kwani tayari alikuwa ameshapoteza matumaini ya kupata kile kitu ambacho alichokuwa kikihitaji. Mpaka muda huo rais yeye alikuwa haonekani. Muda ulizidi kwenda, hatimaye usiku uliweza kuingia na taarifa iliweza kutolewa kwenye vyombo vya habari kwamba rais alikuwa ameomba radhi kwa jambo ambalo lilikuwa limetokea. Kuna dharura ilikuwa imetokea na ndio maana ilikuwa imesababisha asiweze kuonekana. Kiukweli Flora aliweza kuchukizwa sana na jambo lile kwa kiasi fulani hivi, na lilimkosesha raha sana. Na kwa upande wa rais, yeye alikuwa amechukia sana kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Rais Johnson alikuwa akipanga mipango juu ya kuharibu ile ndoa ambayo ilikuwa inapangwa kati ya Glory pamoja na Hansi. Na vile vile alikuwa na mipango ya kwenda kuchukua vitu vyote ambavyo alivyokuwa amempatia Flora. Mipango ya ndoa ilianza, na kwa upande wa Hansi na Glory, japo Flora kuweza kulitambua hilo, alishangazwa na ukimya sana wa David, ambao ulikuwa ni ukimya wa muda mrefu sana. Baada ya wiki mbili tangu ukweli ulipokuwa umefahamika juu ya mahusiano kati ya rais na Flora, Flora alishangaa sana baada ya kuona akaunti yake ikiwa imefungwa.
Sasa akiwa kwenye taharuki juu ya kile kitu kilichokuwa kikiendelea, alipokea ujumbe kutokea kwa rais uliokuwa ukimtaka aweze kurudisha kila kitu ambacho alichokuwa amepewa, kwa sababu alikuwa ameshafahamu ukweli. Flora alijikuta akishtushwa sana na taarifa ile na alijikuta akitetemeka kwa hofu. Alijaribu kumpigia simu David ili aweze kupata mtu wa kumfariji, lakini David alikuwa hapatikani. Kiukweli mpenzi msikilizaji, sio kama ilikuwa ni utani. Kila kitu ambacho alichokuwa amepewa Flora na rais kiliweza kuchukuliwa. Flora aliamua kutafuta sehemu nyingine kwa ajili ya kukaa, huku akipanga mipango ya kwenda kumwomba Hansi msamaha. Wakati Flora alipokuwa anawaza kwenda kumwomba Hansi msamaha, maandalizi ya harusi kati ya Hansi na Glory nao yalikuwa yakiendelea, na yalikuwa yakikamilika ili waweze kufunga ndoa. Taarifa ile iliweza kumfikia Flora na kujikuta akichukia sana. Kisha akajikuta akipanga mipango ili aweze kuharibu zoezi lile kabla ya Hansi hajafunga ndoa na Glory. Hivyo kwa upande wa rais, naye alikuwa akipanga mipango aweze kuharibu zoezi lile, kwani naye hakupendezwa na kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea kati ya Hansi pamoja na binti yake. Hakutaka kabisa binti yake aweze kuolewa na Hansi. Na mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Tayari mambo yameanza kumchachia Flora kwa sababu rais ameshajua ukweli na amechukua vitu vyake, na sasa Flora ameshapata taarifa kwamba Hansi alikuwa anataka kufunga ndoa na binti wa rais ambaye ni Glory. Sasa mipango ya Flora ilikuwa ni kuharibu ile harusi ambayo aliyokuwa anaenda kufunga Hansi. Na mheshimiwa rais naye alikuwa na mipango kama ile ambayo alikuwa amepanga Flora. Mpenzi msikilizaji, sasa wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Yaani usihisi kwamba hapa ndipo tumefika sijui mwishoni, hapana. Chuma bado mbichi, yani inaendelea kutembea. Na mimi hapa nakuahidi kwamba nitakuwa nakuletea simulizi hii kila iitwapo leo. Ni siku moja tu ambayo tumeweza kukosa, ni sameni sana. Basi mpenzi msikilizaji, ningependa tuweze kukutana tena kwenye kipande kinachofuata, yani kipande cha 27, ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Usisahau kwamba ulikuwa nami muda wote, Victor Dismas Manda, ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa leo usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili usije ukapitwa na simulizi ambazo zinaendelea hapa katika chaneli yetu. Niseme shukrani sana kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya 26. Bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye kipande cha 27.